Usiku umetulia, kimya kimetanda, hadithi za watu zinazunguka mitaani. Wanasema kuna kivuli kinapita pole pole, hakionekani wazi. The ghost.
Hivi nini zaidi kinachokusumbua kikakupelekea mpaka wewe ukashindwa kulala na kutoka kwenda nje?
Usiku umetulia, kimya kimetanda.
Tena basi ukilia, nini shida? Unajua unanichanganya sana. Umetoka ndani, umeacha kulala, unakwenda kulia nje. Yaani mpaka mimi nasikia sauti nikiwa chumbani. Una shida gani Zara? Hauna shida. Sasa sitaki unisumbue tena. Nimekuuliza zaidi ya mara mbili, una shida gani? Unasema hauna shida. Naomba ulale na usitusumbue. Nimechoka na mambo yangu ya kutwa nzima, nahitaji muda huu nilale, lakini wewe naona sasa unataka unikesheshe. Koma, lala.
Usiku umetulia, kimya kimetanda, hadithi za watu zinazunguka mitaa.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Wewe Zara, Zara, wewe una shida gani wewe kwenye kichwa chako?
Hivi we ni jini au msukule? Alafu ujue wewe unazingua wewe. Wewe mtoto unazingua ujue. Hebu njoo. Tulia basi na wewe. Njoo. Leta hicho kisu.
Usiku umetulia, kimya kimetanda. Hadithi za watu zinazunguka mitaani. Wanasema kuna kivuli kinapita pole pole, hakionekani wazi, wanakiita the ghost. The ghost, the ghost, the ghost. Anapita kimya kama upepo wa usiku. The ghost, the ghost, the ghost. Wengi wanahisi lakini hawamuoni. The ghost, the ghost, the ghost. Kivuli kinazunguka mitaani. The ghost, the ghost, the ghost. Anakuja na kuondoka bila kujulikana. Barabara za giza, watu wanatetemeka.
Ehe, nimeona simu yako, nimeamua niwashe pikipiki chapu nije kukusikiliza. Shida nini?
Mwanzio hapa yani mpaka nachoka. Yaani naona zile dawa nazitumia alafu bado sijaona faida yake hadi sasa hivi. Yaani mpaka nachanganyikiwa. Kwa sababu zile dawa natumia sioni hayo manufaa yenyewe.
Sasa sikiliza. Kwa sababu hii kazi mimi naona ishakuwa ngumu. Yaani ishakuwa ngumu, ishakuwa ngumu. Huu mzunguko tunaotumia mrefu kuzungusha katika kumpata mlengwa wetu ni mzunguko mrefu sana. Umeona? Kama tutaweza kumpata muhusika mwenyewe ukaja naye kilingeni pale, itakuwa ni vizuri zaidi.
Nashukuru sana kwa karibu yako. Mwanangu amerudi?
Ndiyo mama, alirudi tangia jana usiku. Hivyo alisema saizi akiwa anaelekea kazini atapitia kwako. Kwani hajafika?
Kwani angefika mimi ningekuuliza? Ha? Vipi? Yale maswala yangu ulimuelezea?
Ndiyo, niliongea naye jana usiku pia, akasema atapitia kwako na atarekebisha kila kitu.
Atarekebisha kila kitu. Mbona kauli zako mimi naona haziko sawa? Eh? Mbona sikuelewi? Kuna nini hapa? Hapa katikati kuna nini?
Sasa mbona hilo hakuna shida, kwa sababu mwenyewe ana matatizo kibao. Familia yake inamsumbua, ina matatizo kibao. Kwa hiyo naweza tu nikamuelekeza nikamleta. Mbona kuhusu hilo hamna shida?
Ah, basi kama unaweza kumleta haina shida. Mimi usiku wa leo nitaenda kuandaa dawa. Nitaziandaa zile dawa afu kesho, yani hakikisha saa 7 kamili mchana aivuki, huo ushafika naye pale ofisini tuweze kufanya dawa. Ile dawa sasa nitakayoifanya itakuwa imetoka kwangu inaenda kwake yeye, ni direct. Haitakuwa tena na huu mzunguko tunaouweka huu wote, kwa sababu mzunguko tunaweka kwa sababu unajua mambo yenyewe alivyo.
Mara katoka, mara karudi, mara kaja nyumbani kwako, halafu unaniuliza kwamba hujamuona. Hivi kweli? Hapa nina mashaka napo. Hapa nina mashaka napo. Hebu nieleze ukweli. Kuna nini hapa?
Mama, ukweli ndio huo. Sina ukweli mwingine zaidi ya huo.
Hey! Wewe ni muongo. Unaonekana kabisa kwamba wewe ni muongo. Hauko sawa. Sikia nikwambie. Unajua mimi yule binti ni mwanangu. Sara unajua ni mwanangu. Naumia unajua. Nasikitika unajua. Mara huku, mara huku, mara huku, sielewi. Ni nini? Sikiliza kijana nikwambie. Unajua haya ni maisha.
Ila utampata tu, usiwaze.
Changamka sasa.
Sawa bana, nikitoka tunapita.
Basi haina shida, tutawasiliana. Mimi nitakapokuwa tayari nishaziandaa kila kitu nitakwambia bwana, dawa tayari huku.
Sawa.
Kesho saa ngapi?
Saa 7.
Sasa fanya kama yale madudu ya mara ya kwanza.
Hamna bana.
Haya sawa, haya. Kwa heri eh.
Na kama unaishi katika uongo, kama unaishi katika uongo, kama mwanangu kasafiri hajarudi, halafu unasema kwamba karudi, kaja nyumbani kwako, nitakuwa sikuelewi. Nitakuwa sikuelewi. Ogopa sana mambo ya uongo.
Ehe, afadhali ulivyorudi nimekuona. Haya, ndani mle tunalala hawa wawili. Haya, buku langu umenichukulia umelipeleka wapi? Nataka buku langu.
Sasa dada, mle ndani tunalala kila siku na unaweka hela zako kila siku, mimi nachukuaga. Leo hii tena unakuja kuniambia nimechukua buku lako, tunaanza kulala leo mle ndani. Kila siku tunalala. Na mbona sichukui? Nije nichukue leo.
Umenikata kweli stimu yangu. Ah! Hapana kwa kweli.
Nisikize nikwambie, huyo ni 45. Maana yeye ndo mwizi humu ndani.
Afu mbona unapenda kunifuatilia wewe? Ah, mimi nichukue buku nipeleke wapi?
Sasa wewe kama sio mwizi, hela za kuvuta unazitolea wapi? Ukiamka asubuhi wewe kukaa tu na kuvuta. Hizo hela unazovutia wewe unapata wapi kama sio wewe mwizi? Wewe mwizi.
Dada, mwambie mimi mdogo wako. Mimi habari za kunifuatilia fuatilia mimi sipendi. Afu unajua mimi nakutamani unajua wewe.
Hivi nyinyi niongee mara ngapi mpate kunisikia? Mbona mmekuwa na mikelele kama familia mzee Kikala? Kila wakati nyinyi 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 tu. Ah, kipi mnachogombania?
Afu wewe blaza unataka kujikuta wewe kama memba yani ile yani kuna familia yetu ile yani wewe ndio kibantamu. Afu blaza sikia, mimi kodi zako ujue mimi ninazo ujue. Siku hapa itakuja londo hapa itakuja kuteka itaondoka na wewe afu watu watashangaa.